Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM tumeshiriki kama kawaida ambavyo tumekuwa kwenye maonyesho mengine, tumeshiriki pia kwenye maonyesho ya Nane Nane, na naweza ukajiuliza kwamba IFM na maonyesho ya Nane Nane tunahusikaje, lakini kama unavyofahamu kilimo sio kile cha jembe cha kulima asubuhi mpaka jioni kama mama zetu na baba zetu walivyokuwa wanalima zamani. Lakini sasa hivi kilimo kinahitaji mtaji, kilimo kinahitaji kuwezeshwa financing, kinahitaji kupata mikopo kutoka kwa mabenki, kunahitaji zana za kisasa. Lakini kilimo pia ni biashara. Kwa hiyo unapokuwa unajihusisha na kilimo ni biashara, na unapokuwa unafanya biashara tunategemea uongeze pato la taifa, ulipe kodi na uwe na wafanyakazi uweze kuwasimamia. Kwa hiyo kupitia programs zetu mbalimbali ambazo tunaziendesha, kwa mfano kama Masters in Banking Information System Management, ambayo hii inakuja kuleta pamoja taaluma ya benki lakini pamoja na taaluma ya TEHAMA, ambayo wanajua kwamba mambo ya mifumo, wakulima na watu wenye kufanya biashara walioweka mitaji yao kwenye kilimo kama sehemu ya uwekezaji wanaweza kufanya maamuzi ambayo yanatokana na takwimu, na hizi takwimu zinakuwa rahisi zinapotengenezwa kwa njia ya TEHAMA. Ni rahisi kupata maamuzi ambayo yanastahiki yatakayoweza kukupatia faida na ukaweza kwenda mbele. Lakini pia tunafundisha, kwa mfano kama tulivyosema kipindi cha nyuma, tuna Masters ya Taxation ambayo tunaenda kuanza mwezi wa 10, ambayo kama nilivyosema kilimo ni uwekezaji, kila uwekezaji una namna fulani ama nyingine ya kulipa kodi. Kwa hiyo utajua jinsi ya kupanga biashara zako vizuri, jinsi ya kuzijua biashara, naamini kodi unazotakiwa kuzilipa, ili usije ukajikuta unaingia kwenye matatizo, kutozwa faini baada ya kushindwa kulipa au kuingia kwenye mgogoro na serikali kwa sababu ya kushindwa kulipa kodi stahiki. Lakini pia kama tulivyoeleza kipindi cha nyuma, tunayo Masters ya Human Resource Management with Law, ambayo hii inakufundisha jinsi utakavyokuwa umeanzisha sasa kilimo chako, makampuni yako, biashara zako zimekuwa, unahitaji jinsi ya kusimamia vizuri wafanyakazi, usiingie nao kwenye migogoro na uweze kuendesha kazi zako na uwekezaji wako kwa uzuri, kwa furaha, kwa amani, bila kuwa na migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote ambao wanakuja hapa katika viwanja vya Nane Nane kwamba sisi tuko katika banda la government institutions and government and academic institutions, yani taasisi za serikali na taasisi za kitaaluma. Kwa hiyo tukiingia hapa, kama wewe unataka kipindi hiki ambacho watu wanajiandikisha, hata wale wa bachelor, hata wale ambao wanataka kujiandikisha kwa ajili ya kuja kusoma, karibuni sana, utatukuta katika banda hili la government and academic institutions. Karibuni sana.